Sasa amesema amemkaribisha mgeni wetu, kwa hiyo naomba kikosi cha skafu kwa ajili ya kumvalisha wageni wetu kianze kutembea kuja huku.
Naam, zoezi linaloendelea hivi sasa ni kile kikosi kinaenda kwa uzuri kabisa kuvalisha skafu wageni wetu wa mikutano hii ya makambi.
Subiri.
Ni mibaraka kiasi gani mbaraka huu! Naam, hao ndio watoto wetu wa Pathfinder wakiwa wanaongoza zoezi zima kabisa la kuwakaribisha wageni wetu wa makambi kwa ajili ya kutuhudumia katika mikutano hii ya makambi. Basi kwa namna ya kipekee kabisa kikosi kinajipanga namna hiyo.
Ya kikosi hicho kinajipanga cha Scarf Guard kwenda kutoa visha wageni wetu rasmi skafu kama utambulisho katika kambi letu hili kutuhudumia.
Naam, kwa ukakamavu kabisa. Mimi ninachotegemea ni kwamba hivi vichwa viwili hapo mwakani vitakuwa na kofia nzuri kabisa kama wenzao.
Amina dada Love, yani kwa hakika wazazi wanalo kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa ndani ya uniform iliyo kamili kabisa.
Na uniform zinakamilika kabisa. Mwanao anapofanya jambo zuri namna hii, wewe mzazi jifikirie kumbariki kwa namna ya kipekee.
Jamani, mnasemaje?
Amina.
Bado sijasikia mnasemaje?
Amina.
Au tuje tukuvalishe? Anayetaka kuvalishwa aje? Hamna. Basi kama unaona utukufu wa Mungu unasema amina.
Na wakati huo kikosi cha Scarf Guard kinapomaliza kazi yake ya kuvisha wageni wetu katika kambi hili ambao watatuhudumia, kwa namna hiyo wanamaliza na kamanda mkuu atachukua nafasi yake kuendelea na zoezi linalofuata.
Zoezi la uvishaji skafu limekwisha.
Naam, kamanda wa kikosi hicho tafadhali elekeza kikosi chako wanapoelekea wageni rasmi kwenye kufanya ukaguzi wa vikosi hivi ya kati ya kanisa la Mlimani na kanisa la Kisukuru.
Vikosi viandaliwe. Vijana wanajipanga kwa ajili ya ukaguzi kwa uzuri kabisa.
Naam, wakati zoezi hilo la uvaishaji wa skafu likiendelea, AC wote tafadhali kaa mkao wa ukaguzi wa vikosi vyenu, na kama kamanda wote wa vikosi hivyo kaa mkao wa kuamrisha vikosi vyenu wachungaji wanapopita kwa ajili ya ukaguzi wa vikosi vyenu katika siku hii ya leo.
Naam, vijana wanaenda kwa ukakamavu kabisa.
We are going to sing the national anthem and club song. Please stay still.
Basi sote tusimame.
Sasa ni muda wa kuimba wimbo wa taifa pamoja na nyimbo za vyama. Kwa naomba washiriki wote tusimame, wote tusimame juu.
Taanza kuimba wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa unapoimbwa na wimbo wa chama, tunaomba mtu yeyote asitembee, na kama hauna shida yoyote tafadhali simama.
Afrika wabariki wako umoja na amani hizi ni kazi zako Afrika na watu wake ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki Mungu ibariki Afrika dumisha umoja na wake kwa waume na watoto. Mungu Tanzania na watu wake ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki wa
Pathfinder song.
Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu, watu waaminifu, wapole kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli huweka huru. Mfalme Mwokozi arudi kwako nami.
AY song.
OYA, mashahidi wa Yesu, tuma kizuri chenye kusudi kubwa, kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. OYA, Kazi, sisi hatuogopi. Yesu ametutuma leo tutangaze injili yake. O I E mashahidi wa Yesu.
Washiriki tunaweza kuketi.
Honorable guest of honor, now is time for inspection. Please follow me.
Brass band imetulia kwa ajili ya ukaguzi. Brass band nayo inakaguliwa kwa namna hiyo, na ndivyo zoezi letu la ukaguzi linavyoyoyoma. Basi wachungaji wetu watakao kwenda kutuhudumia katika makambi haya wote wamefika, na hawa ndio wahudumu wetu waliopokelewa na vijana wetu kwa ajili ya kutuhudumia katika makambi.
Honorable guest of honor, all guards are going to pass in front in you in salutes in quick march.
Basi lugha ya kigeni imetumika.
Sasa ni kipindi chetu kwa ajili ya kwenda kutoa salute.
Naam.
Ningeomba hizi speaker zingesogezwa kidogo, kama zinawezekana kunyanyuliwa juu, zinyanyuliwe juu. Naomba walimu wa watoto hawa waje, walimu wawaelekeze. Wataanza chama cha wavumbuzi. Naomba Pathfinder wote mwende mkapange mstari kule. Kamanda, toeni vikosi vyenu mkapange kule. Vikosi vyote vitoke uwanjani vikajiandae kwa ajili ya kuja kwa ajili ya Kamanda AC, toa kikosi chako. Brass band na nyie mtoke nje. Mtoke nje ya uwanja. Wataanza AC Kisukuru kwa ajili ya kutoa heshima. Kamanda AC Kisukuru, geuza kikosi kwa ajili ya kuingia kutoa heshima.
Kwa ajili ya wageni wetu. Kikosi kinachoingia sasa ni kikosi cha Adventurer. Wanaanza pole pole kupuliza miguu. Mnasemaje jamani? Sema amina. Mzee Maganga, sisikii la amina yako ile. Mnasemaje? Hao ndivyo wanavyotoa heshima yao. Huyu mwingine anasema hata tubaki nyuma na si tumo, tunavuta pole pole. AC Mlimani, ingiza kikosi.
Kamanda wa kikosi cha Pathfinder, chukua hatamu yako haraka, muda wetu si rafiki.
Basi
Kamanda wa kikosi cha AC, toa kikosi chako uwanjani, na kamanda wa kikosi cha AC cha BF.
Pathfinder, jiandaeni kwa ajili ya zoezi hili. Kamanda wa AC atoe sasa kikosi cha
Kikosi kinachokwenda kuanza ni kikosi cha Kisukuru. Tafadhali mnapoingia toa saluti. Kikosi kinachokwenda kuanza sasa ni cha Mlimani. Wanapoingia hapo kutoa saluti na kumaliza show zao kabisa, wanapotoka hapo kikosi cha Kisukuru kinachukua hatamu yake kwa namna nzuri hii, wakiwa wamependeza. Wazazi, tushinde wivu, wapeni amina watoto kwa namna hiyo. Naam, inapendeza wakiwa wanatoa saluti kwa ukakamavu kwa namna nzuri hiyo.
Hao ndio vijana wetu.
Kamanda, geuza kikosi chako, toa show kabisa na kuondoa kikosi chako hapo. Muda wetu si rafiki. Kamanda kikosi cha Kisukuru, maliza kutoa saluti, lakini pia na show zako kabisa moja kwa moja. Kama unabarikiwa sema amina tu, mtu wa Mungu. Watie moyo watoto hao kwa kuambia tu amina. Kamanda wa kikosi, toa kikosi chako. Brass band, ingiza kikosi chako kwa ajili ya saluti.
Brass band inakuja kwa ajili ya kutoa saluti pia, ili tumalizane na zoezi hili.
Hawa wanaokuja ni kikosi cha ngoma kwa ajili ya kutoa saluti yao. Saluti yao ndio wanapotoa hivyo. Mnasemaje? Mnasemaje jamani? Kule nyuma sisikii kabisa namna hapa amina watoto.
Namu, huyo wa nyuma ni kamanda ambaye anajua kucheza na kifimbo vizuri. Mnasemaje watumishi wa Baba?
Asifiwe.
Naam, wakati huo kama kikosi
Anatoa heshima yake.
Wakiwa wamependeza kwa uniform zao, lakini kuna maboresho machache tu wazazi mnapaswa kuyafanya. Na nikutie moyo wewe mzazi ambaye mtoto wako yuko huko nyuma.
Jamani, mnasemaje? Naona nyamaza tu. Wapeni watoto amina.
Kwako mzazi ambaye umekumbatia mwanao nyumbani,
Ruhusu mtoto wako ajiunge na vyama hivi.
Umlete Mwanao pia ajiunge na kundi hili. Mbali na ukakamavu walio nao, hata akili zao zinakuwa bright.
Hiyo inaitwa wanafundishwaga kufua.
Naam.
Kwa hiyo kama wewe mwanao bado hajajua kufua, hiyo show inaitwa fua fua show.
Tuletee huku.
Bwana Yesu asifiwe. Akirudi nyumbani umpatie nguo yake afanyeje?
Naam.
Amina.
Afue. Mnasemaje?
Amen.
Ndio.
Wow. Mlete mwanao akue akiwa hapa hapa.
Kamanda wa kikosi hicho tafadhali ondoa kikosi chako uwanjani. Muda wetu si rafiki.
AC Mlimani.
Kikosi hiki kikiwa kinaondoka.
Kamanda wa kikosi cha Kisukuru tafadhali ondoa kikosi chako uwanjani na kikosi cha Mlimani kinapoingia kwa ajili zake. Naam, kama unabarikiwa sema amina.
Jamani, mnasemaje? Yaani hapo kama hujaja mazoezi, hauwezi ukajua unapiga nani makofi. Unaweza ukageuka hivi ukampiga mwenzako. Lakini wamekuja kwenye mazoezi wamefanya vizuri.
Yaani ni ukakamavu fulu. Wazazi hapa wenye umri ambao bado ni vijana lakini hilo hawawezi kufanya. Inapendeza.
Jamani, mnasemaje? Peni amina.
Amina.
Hiyo nayo ni show.
Amina.
Kikosi cha Kisukuru tafadhali ingiza kikosi chako kwa ajili ya show.
Mnasemaje? Hiyo nayo ilikuwa ni show.
Muda wetu si rafiki, na wakati huu Mlimani wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya show.
Baada ya show hizi,
Wewe unaweza ukaona kwamba amekosea, lakini ndio naye alikuwa anafanya show yake. Ndio. Kikosi kinachoingia uwanjani ni
wakurugenzi na walimu tuandae watoto wa AC kwa ajili ya program zao. Watoto wa AC waandaliwe kwa ajili ya program.
AC
Baada ya program za AC tutamaliza paredi hii na programu hizi za idara ya huduma za vijana kwa kufungiwa na program maalum kutoka kwa vijana wa Pathfinder. Vijana wa Pathfinder watatufungia paredi hii na program za idara kwa siku hii ya leo. Lakini hii haimaanishi kuwa hatuna vijana wakubwa. Kama mnavyowaona wakiwa wamependeza sana katika field uniform pamoja na uniform ya AY na uniform ile ya mabarozi, hao ndio walimu wa watoto hawa.
kikosi kinachoingia uwanjani ni Pathfinder Mlimani, wakiwa wanakuja kuonyesha show zao.
Naam, kama unabarikiwa na programu hizo wapungie mkono tu. Punga mkono.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe enzi zako ulikuwa unafanya hivyo. Mama Kiboko, punga mkono kama unabarikiwa. Mnasemaje jamani? Kikosi cha ngoma wanaingia kwa ajili ya show. Tumezoea siku zote wao wanakuja tu kutoa heshima, lakini leo wanakuja kwa ajili ya show.
Kwa namna hiyo brass band hii ikiwa imeungana na kanisa la Mlimani na Kisukuru wanakwenda kutoa kwa mgeni rasmi ambao ni wachungaji wetu katika kambi hili la Mlimani na Kisukuru.
Hiyo show hao wenye ngoma ndogo naipigia pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inapigiwa pembeni wakionyesha umahiri wao mkubwa kabisa, ambapo miguu ikichoka inawekwa pembeni ili waweze kupumzika kutembea vizuri. Naomba kamanda ageuza kikosi uweze kuonyesha show ya mwisho, alafu muweze kuondoa kikosi uwanjani. Naomba kikosi cha fimbo, zungusha kifimbo, naomba subiri kwanza. Naye ana show zake. Jamani, mnasemaje? Hiyo nayo ni show.
Usijaribu hii, unaweza ukatupiga.
Huyo anaitwa mguu mmoja, mnasemaje jamani?
Yaani kama huna mazoezi ya kuweka mavu huwezi kufanya hilo.
Punga mkono kama unabarikiwa. Hiyo inaitwa hata tukose mguu mmoja tunafanya
Tumshangilie Bwana.
Bado vitani tutapambana tu.
nyingine.
Naona mzee Zenjilo akishangilia na kufurahi kabisa.
Kamanda kikosi cha ngoma
Namna hiyo uniform ya kijana imekaa sawa, hata baba naye anapata nguvu. Wow.
hapo amechoma na mwiba akiwa anaendelea kuzungusha kifimbo, kwa hiyo akawa anapoza mguu. Kikosi cha ngoma nao anaonyesha show nyingine.
Na brass band wakiwa wanaonyesha show yao mahiri kabisa ya kwamba wao hata wao nao wamo wanaweza kutoa show.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yaani kama huna mazoezi hiyo show huifanyi na usijaribu. Na kikosi cha ngoma tafadhali ondoa kikosi chako kamanda wa brass band, na vikosi vilivyobakia huko tafadhali mjiandae kwa ajili ya program mnapoanza program zetu mchana huu leo.
Kikosi cha AC kiandaliwe kwa ajili ya program zetu. AC Kisukuru wanaanza. AC Kisukuru waandaliwe kuingia kwa ajili ya program zetu.
Honorable guest of honor, thank you for cooperation and obey my instruction. God be with you. God be with you.
Jamani, mnasemaje?
Amen.
Mnasemaje?
Oh God, Lord, dismiss.
Basi vikosi vikiwa vimetawanyika na wageni wetu wakiwa wanaenda kupumzika,
Sasa wageni wetu na ukiongozwa na pasta wetu, naomba waongoze waende kwa ajili ya kuketi kwa ajili ya program.
tunakwenda kwa ajili ya program. Naomba kikosi cha AC Kisukuru kianze kuingia uwanjani sasa kwa ajili ya program zao. Baada ya kikosi cha AC Kisukuru, AC Mlimani wataingia kwa ajili ya program mchana wa leo. AC Kisukuru waanze kuingia.
Hakika twendeni askari, twendeni, tutashinda vita kwa imani, tumtegemee Yesu. Twendeni askari, twendeni, tutashinda vita kwa imani, tumtegemee Yesu, ushindi ni hakika. Twendeni askari, twendeni,
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba mimea. Mwanzo 1 mstari wa 11 mpaka 18. Amina. Siku ya nne Mungu aliumba mianga mikuu miwili. Mwanzo 1 mstari wa 14 mpaka 18. Amina. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Inatoka Zaburi 20 mstari wa kwanza. Amina. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwamini asipotee bali awe na uzima milele. Inatoka Yohana 3 mstari wa 16. Amina.
Warumi 6 mstari wa 18 naye anasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Isaya 1:18 nasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa sufu. Amina.
Biblia yangu hii tatu. Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii, Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii.
Biblia, Biblia, Biblia.
Ndiyo, Biblia ni neno la Mungu au pumzi ya Mungu iliyo hai.
Biblia ina jumla ya vitabu 66. Amina.
Amina. Biblia ina sehemu kuu mbili, ya kwanza Agano la Kale, ya pili Agano Jipya. Amina.
Agano la Kale ina vitabu 39 na Agano Jipya ina vitabu 27. Amina.
Amina.
Nitakwenda kuvitaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Wakati wa kwanza, Mambo ya Wakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Yoeli, Hosea, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Amina hazitoshi.
Nakwenda kuelezea vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo, Yohana. Amina.
Hao ni vijana wetu wadogo wa AC kutokea katika kanisa la Kisukuru. Programu yao imeenda kwa namna hiyo, na tunamshangilia Bwana kwa mafunzo anayoyapata. Na kikosi cha Mlimani, vijana wadogo wa Mlimani, jiandaeni kwa ajili ya kuingia kwa programu za mchana wa leo. Maaskari wa Yesu hawa wanaenda kwa imani Wao wanamtegemea Yesu na wanajua ushindi ni hakika.
Jamani, wakiwa natoka mnasema amina. Wapungeni watoto.
Tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Amina zenu hazitoshi jamani. Kuna watu hapa tukiwaleta tukiwaambia vitabu 20 vya Agano Jipya hawavimalizi. Mtoto kavimaliza vyote. Hawa ni vijana wadogo kutokea Mlimani.
Naomba
Taa yangu ndogo, nitaiangaza. Taa yangu ndogo, nitaiangaza. Taa yangu ndogo, nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza. Taa yangu ndogo, nitaiangaza. Taa yangu ndogo, nitaiangaza. Taa yangu ndogo, nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza. Hodi, hodi, hodi. Tazama, Yesu anabisha. Hodi, hodi, hodi. Tazama, Yesu anabisha. Sitaificha taa yangu ndogo, sitaificha taa yangu ndogo, nitawaombea wagonjwa katika jina la Yesu wapone. Taa yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza.
Ili kuepukana na mwangwi, mwalimu sogeza watoto katikati.
Angaza, angaza, angaza.
Kuepukana na huo mwangwi, wasogeze watoto katikati. Tuendelee na program kwa uzuri, tuwasikie vizuri. Vijana hao wadogo kabisa wakiwa wanatoa program zao mchana wa leo, basi tuwasikilize kwa uzuri na tusiache kumshangilia Bwana kwa ajili yao. Program za AC ziendelee. Baada ya hapo Pathfinder, mjiandae kwa program yenu. Baada ya Pathfinder ndio itakuwa miisho yetu.
Sitaificha taa yangu ndogo, nitaenda kwa mataifa wamjue Yesu.
Taa yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza.
Sitaificha taa yangu ndogo, nitahubiria watu wabatizo.
Taa yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza.
Kulikuwa na dunia.
Kulikuwa na dunia, Kulikuwa na dunia, dunia ndogo nzuri sana, dunia ndogo nzuri sana, hujawahi iona. Hujawahi iona.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba miti itoayo matunda.
Siku ya nne Mungu aliumba Siku ya nne Mungu aliumba mianga miwili, mianga mikubwa miwili.
Siku ya tano Mungu aliumba wanyama, samaki na ndege. Siku ya sita Mungu aliumba mwanadamu kama mimi. Siku ya saba Mungu alistarehe akaitakasa siku ya saba. Viumbe ni nini? Viumbe ni vitu ambavyo Mungu ameviumba vyenye uhai. Mfano wa viumbe: wadudu, mfano siafu na sisimizi; wanyama, kwa mfano mbuzi na ng'ombe; ndege, kwa mfano tausi na Tausi na kuku. Wanadamu, sisi ni wanadamu. Zawadi yetu tuliyopewa na Mungu ni uhai.
Mungu ameumba dunia, tumebarikiwa kuwa na wanyama. Faida za wanyama jamii ya mbwa: huwa na kucha ndefu, huwa na masikio yanayosikia umbali mrefu, huwa na meno makali. Faida za wanyama jamii ya paka: huwa na kucha ndefu, huwa na meno makali, huwa na miguu yanayohutua na miguu.
Mfano mmoja wa viumbe ni wanyama. Mahitaji ya wanyama kuishi: kivuli, maji, chakula. Ndege wasiofugwa: tai, mbuni, kunguru. Ndege ambao wanafugwa: kuku, bata, jogoo.
Moja ya kanuni ya afya ni mazoezi. Faida za mazoezi: mazoezi huimarisha misuli yako, mazoezi hufanya moyo wako ufurahi, mazoezi hufanya mwili wako uwe rahisi kugeuka, mazoezi hufanya uwe katika hisia nzuri.
Faida za mapumziko. 1, mwili unajiandaa kupata nguvu. 2, ubongo na viungo vingine vinapumzika na kujiandaa na kazi nyingine. Mungu mwenyewe ametupa pumziko. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyokuwa ameifanya.
Vitu vinavyodhuru mwili. 1, madawa ya kulevya, pombe na sigara. Amina. Return your position.
Kikosi cha Pathfinder Kisukuru, tujiandae sasa kuingia. Tunaomba mpishane njiani kabisa. Pathfinder Kisukuru
Quick march, eyes forward, forward march.
wametoka kwa mwendo wa haraka. Kisukuru nanyi muingie kwa mwendo wa haraka sana, isipotee hata dakika moja.
Yeah. Wapeni watoto amina kubwa ya jumla.
Yaani hata wajivute vipi, swala ni kwamba tumefanya na tumemaliza. Sisi jambo letu limeisha, mengine mtajua wenyewe.
Tumetumwa kulitangaza neno lake. Tatu.
Tumetumwa kulitangaza neno lake. Tumetumwa kulitangaza neno lake. Tupo tayari kwenda popote, milimani, mabondeni, popote na Bwana tutashinda. Tumetumwa kulitangaza neno lake. Tupo tayari kwenda popote, milimani, mabondeni, popote na Bwana tutashinda. Vijana twendeni, watoto twendeni, Mwokozi ametangulia. Kwa ujasiri tusonge mbele, akiwepo Bwana tutashinda. Vijana twendeni, watoto twendeni, Mwokozi ametangulia.
Pathfinder Kisukuru.
Kwa ujasiri tusonge mbele, akiwepo Bwana tutashinda.
Biblia ina jumla ya vitabu 66, Agano la Kale 39 na Agano Jipya 27. Katika kitabu cha Agano la Kale kuna makundi matano. Kundi la kwanza ni vitabu vitano vya Musa, navyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu 12 vya historia: Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esther. Kundi la tatu ni vitabu vitano vya mashairi: Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Kundi la nne ni vitabu vitano vya manabii wakubwa: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Kundi la mwisho ni vitabu 12 vya manabii wadogo: Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki.
Nitakwenda kukariri Zaburi 23. Inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Zaburi 23 inaelezea kuhusu mchungaji mwema. Mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Nitakwenda kuzitaja sifa za mchungaji mwema. Namba 1, lazima awe tayari kuacha vyote kwa ajili ya kundi. Namba 2, lazima ahatarishe maisha yake kwa ajili ya kundi. Namba 3, lazima alinde kundi dhidi ya wanyama wakali. Namba 4, hutuondolea majaribu ya mwovu shetani. Amina.
Nitakwenda kukariri Zaburi 46 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake atakapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vinavyofurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Atausaidia. Mungu husaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Njoni myatazame matendo ya Mungu wa Yakobo. Mungu yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njoni myatazame matendo ya Bwana Mungu, jinsi alivyotenda ukiwa katika nchi. Avunja uta, avunja ukuta, avunja uta, avunja mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kwamba mimi ni Mungu, nitakuzwa katika nchi, nitakuzwa katika mataifa. Bwana Mungu yu pamoja nasi, Bwana yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Amina.
Zaburi 46 inaelezea kwamba tunashinda vita kwa jina la Yesu. Tunashinda vita kwa sababu Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Tunashinda vita kwa sababu Bwana wa Yakobo yu pamoja nasi. Wakati wa shida Bwana huokoa watu wake. Mungu wa Yakobo ndiye ngome na kimbilio letu. Wakati wa dhiki na wakati wa mateso, kimbilio letu lipo kwa Bwana Yesu. Amina.
Katika chama chetu cha watafuta njia tumejifunza vingi. Katika baadhi ya hivyo tulivyojifunza ni jinsi ya kuwahudumia wengine. Katika kipengele hichi tuliona kwamba jinsi kijana Mwadventista anavyosaidiana kushughulika katika jamii. Pia tuliona kijana anavyokutana na watu mbalimbali katika jamii. Tuliona kwamba anaweza kukutana na watu wa nyumbani, wa dukani au hospitalini na vinginevyo. Pia tuliona tofauti kati ya kijana Mwadventista na asiye Mwadventista. Tuliona kijana Mwadventista ni mtu ambaye hapaswi kula nyama ambayo Mungu amekataza kula, na kijana asiye Mwadventista anakula nyama hata kama Mungu ambaye ameikataza. Tuliona kijana Mwadventista hapaswi kunywa pombe, lakini kijana asiye Mwadventista hunywa pombe. Tuliona kijana Mwadventista anapaswa kutunza Sabato, lakini kijana asiye Mwadventista hatunzi Sabato. Pia katika tofauti nilizozitaja hapo juu haikuzuii wewe kufanya urafiki na kijana asiye Mwadventista. Unaweza kufanya urafiki na kijana ambaye ni Mwadventista na yeye pia anaweza akabadilika siku moja na anaweza kawa Mwadventista. Pia tuliona jinsi ya kufanya urafiki na kijana asiye Mwadventista. Unaweza kuongea naye mambo mbalimbali ya mtindo wako wa maisha. Kwa mfano, kwa nini unywe pombe? Kwa nini unatunza Sabato? Kwa nini unakula chakula ambacho Mungu amekiruhusu? Na vinginevyo. Amina. Neno lake Bwana ni taa. Neno lake Bwana ni taa. Neno lake Bwana ni taa. Neno lake Bwana ni taa limulikayo njia zangu. Neno, neno, neno lake Bwana ni taa. Neno lake Bwana ni taa. Neno lake Bwana ni taa imulikayo njia zangu.
Afya. Nitakwenda kuelezea nishani ya afya. Je, una afya? Je, mama una afya? Afya ni nini? Afya ni kuwa mkamilifu kimwili, kiakili na kiroho. Kuna mambo makuu nane yanayohusisha.
Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Kwa ujumla wake yamepewa jina la kifupi New Start. Namba 1, N ikiwakilisha nutrition, Kiswahili maana yake lishe bora. Namba 2, E ikiwakilisha exercise, Kiswahili maana yake mazoezi. W ikiwakilisha water, maana yake maji safi na salama. S ikiwakilisha sunlight, Kiswahili chake mwanga wa jua. T ikiwakilisha temperance, Kiswahili chake kiasi. A ikiwakilisha air, maana yake hewa safi. R ikiwakilisha rest, pumziko. T ikiwakilisha trust in God, Kiswahili chake kumtegemea Mungu. Amina.
Namba 1 ni water au Kiswahili chake ni maji. Maji, zaidi ya 75% ya mwili wa binadamu ni maji, lakini zaidi ya 80% ya mwili wa mtoto mchanga ni maji. Kwa hiyo maji yana umuhimu mkubwa katika mwili wetu. Pia kwa kiwango cha chini tunapaswa kunywa maji kwa siku glasi 8 hadi 12, lakini ukiongeza itakuwa zaidi kwa afya yetu. Pia Mungu aliona umuhimu mkubwa wa maji, kwa hiyo akaweka robo tatu ya dunia kuwa ni maji. Amina.
Namba 3, sun ikiwakilisha mwanga wa jua. Tutakwenda kuona umuhimu wa mwanga wa jua katika mwili wa binadamu. Mwanga wa jua husaidia katika ukuaji wa maendeleo ya mwili wa binadamu. Mwanga wa jua hutupatia vitamini D ambayo haipatikani mahali popote isipokuwa kwenye mwanga wa jua. Mwanga wa jua hutupatia vitamini D ambayo huimarisha mifupa. Jua lenye manufaa ni lile jua la asubuhi na jua la jioni, jua teta. Jua la mchana halina manufaa yote kutokana na ukali wake. Hunyonya maji yaliyo mwilini na kuchosha mwili. Ukikaa sana kwenye jua hili utasababisha madhara. Madhara hayo ni kama ifuatayo. Namba 1, dehydration. Namba 2, saratani ya ngozi. Zifuatazo ni faida za mwanga wa jua. Namba 1, hupatia mwili vitamini D. Namba 2, huua baadhi ya vijidudu katika ngozi zetu. Namba 3, huupa mwili joto.
Nitakwenda kuelezea umuhimu wa hewa safi katika mwili wa binadamu. Kwanza, hewa safi ya oxygen ni chakula bora cha ubongo. Ili ubongo wako uweze kufanya kazi vizuri, unapaswa kupata hiyo hewa safi ya oxygen. Tatizo huwa pale ambapo watu wengi wanapenda kukaa ndani wakiwa wamejifungia au wamelala. Ubongo wako unaweza usifanye kazi vizuri kwa sababu ile hewa safi unayotoa, ile hewa chafu unayotoa ya carbon dioxide haiwezi katoka nje kwa sababu umejifungia ndani au pengine umejifungia hadi dirisha. Hiyo ubongo wako unashindwa kutoa tafsiri vizuri na saa nyingine unaweza kufikiria vibaya. Nitaenda kuelezea umuhimu wa pumziko. Ili mwili wako uweze kufanya kazi vizuri, unapaswa kupumzika baada ya kufanya kazi ngumu. Mungu mwenyewe alitoa zawadi hii ya pumziko kwa sababu unapaswa kupumzisha mwili wako mara kwa mara unapofanya kazi ngumu. Na Mungu alitoa masaa 24 kwa maskini na masaa 24 kwa tajiri. Amen.
Muda wetu umekwisha, tuanze kujiandaa kwa ajili ya kutoka.
Nitakwenda kugani shairi la afya. Hakuna kizuri chenye thamani kinachopita afya na uhai, afya nzuri na uhai, hivyo uipita mali. Mlo kamili ndo hitaji la mwili, twapaswa kula chakula kamili, chakula bora mtaji, tutumie maishani. Na nikasema chipsi ni chakula, kula dona, samaki, maharage, mboga mboga na matunda, utaipata afya bora. Tutumie chakula kama Lishe bora ni msingi kwa ustawi wa maisha. Madawa ya kulevya ni hatari, utumiapo yanadhuru mwili, wengi wameangamia na kupoteza maisha. Ukiwa na afya nzuri rafiki, kumbuka Mungu mpe shukurani. Afya ni jambo muhimu, lazidi vyote thamani. Yote tuliyokwisha yaeleza kuhusu afya kiasi na lishe, tufanye matengenezo kuimarisha afya zetu.
Vijana hao wa Kisukuru, mnasemaje kwa ajili ya program nzuri jioni hii ya leo? Vijana hao wanapotoka, naomba tupishane pale njiani, Kisukuru na Mlimani. Mlimani sasa nanyi mjiandae kuingia. Mlimani Pathfinder, jiandaeni kuingia kwa ajili ya program. Kamanda wa kikosi, ingiza kikosi chako wakati kikosi kingine kikiwa kinatoka.
Halo, halo.
Studio waingize sasa Pathfinder Mlimani.
By quick march, I forward, forward march.
Pathfinder Mlimani hao.
Naam, wanaingia hao ni Pathfinder Mlimani.
Commander salute, action starts. Zero.
Wakiwa katika hali ya ukakamavu wanaingiza kikosi chao kwa ajili ya program.
About turn. Counter march. Commander salute, number 2, action starts. Hero. Parade. Hot.
Program za vijana hawa zinaanza.
By quick march, I forward, forward march. Stand number 1, action start. Cut. By quick march, I forward, forward march. Bow turn. Bow turn. Stand number 2, action start.
Naam, ukiguswa na programu hizo unasema tu amina, mtumishi wa Baba. Sio jambo rahisi. Hiyo yote ni kuonyesha ukakamavu ndani ya chama hiki cha watafuta njia.
Bow turn. Cut.
Ukipungiwa na unapunga, mtumishi wa Baba.
By quick march, I forward, forward march.
Ya nini?
Hot.
By quick march,
Tuwatie moyo watoto wako kwambia tu amina.
Pathfinder Mlimani hao.
Wateni moyo tu watoto ni wa kwenu, mnawaambia tu amina. Inawatia moyo sana hiyo.
The quick march, I forward, forward march. Then number 3, action start. Action start.
Katika mafunzo haya ya vijana ya watafuta njia huwa wanafundishwa ukakamavu.
The quick march, I forward, forward march.
Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapa yanafanyika kikakamavu namna hiyo. Muda wetu tu ni hautoshi, mambo mengi tumeyafupisha ili kupisha wakati, lakini tungekuwa na muda wa kutosha tungefanya mengi zaidi na zaidi ya hayo.
Bow down.
Itosha tu kusema kwa hayo pokeeni.
Kwa kweli idara ya huduma za vijana ilitakiwa ipewe siku nzima, ndio labda kidogo wanaweza wakayapunguza walio nayo.
Yaani kidogo sana, yaani siku nzima at least ingewatosha watu hao.
Dismiss.
Nataka watu
Kamanda wa kikosi hicho, unapoingiza kikosi chako, fanya programu yako kwa rafiki, kwa haraka, muda si rafiki.
muda wetu unayoyoma, basi vijana hao nao wamalize program zetu ili tuendelee na ratiba inayofuata.
Take a position. Aliyeniita na kunionyesha njia. Aliyeniita na kunionyesha njia. Aliyeniita na kunionyesha njia. Aliyeniita na kunionyesha njia.
Sisi tunatafuta njia mlimani,
Tuwatafuta njia shujaa.
nguvu yetu ni Yesu.
Tuwatafuta njia shujaa.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Tuwatafuta njia shujaa. Aliyeniita na kunionyesha njia. Aliyeniita na kunionyesha njia. Aliyeniita na kunionyesha njia. Aliyeniita na kunionyesha njia.
Tunakemea
Tunakemea madawa ya kulevya ni hatari, ni hatari, ni hatari.
kula, tunakemea
Tunakemea madawa ya kulevya ni hatari, ni hatari, ni hatari.
kula.
Madhara ya sigara. Madhara ya sigara huua ini, huharibu mfumo wa damu, hudhuru mapafu na hudhuru mapafu, hudhuru. Amina.
Amina.
Madhara ya madawa kulevya: kwanza, hupelekea kifo. Pili, husababisha ugonjwa wa mapafu. Tatu, huharibu ubongo. Nne, huharibu mfumo wa kinga.
Madhara ya kutokutunza afya: moja, mwili wako hautaweza kupigana na vijidudu nyemelevu. Mbili, mwili wako unaweza kupata magonjwa nyemelevu. Tatu, mwili wako unaweza kupungua kwa damu. Nne, mwili wako unaweza kupata huduma. Tano, unaweza ukafa.
Madhara ya pombe ni kama yafuatayo: 1, pombe huzuru mapafu. 2, pombe huzuru ini na kusababisha seli za ini kuvimba. 3, pombe huzuru kibofu na kusababisha kuvimba vizuri sana. 4, pombe huzuru tumbo. 5, pombe huzuru moyo na kushindwa kusukuma damu vizuri.
Moshi kuingia machoni. Wale wanaozima moto msituni waathirika na moshi kuingia machoni. Dalili: maumivu macho kuuma, macho kutoa machozi na macho kuwa mekundu. Matibabu: mwaga maji ya baridi machoni au muondoe mwathirika katika eneo lenye moshi. Pia moshi kuingia machoni huweza kusababisha ukosefu wa hewa.
Vijana wakubwa wa Mlimani, naomba mje hapa mbele.
Kwa haraka anza huduma ya dharura kumsaidia kupumua kutokana na hali hiyo.
Vijana wakubwa wa Mlimani, naomba mfike hapa mbele.
Ajali ya kuzamishwa kwenye maji ya baridi. Inaweza kuwa vizuri kuzamishwa kwenye maji yenye joto la sentigredi 42, au njia nyingine, mchukue mtu huyo umweke kwenye mfuko wa kulalia ili aendelee kupata joto taratibu taratibu, na ikiwezekana apate mtu wa kumsaidia.
Vijana wakubwa tupandishe hapa mimbalini.
Unawafahamu hao? Unawafahamu hao?
Pathfinder nao tumalize sasa program zetu.
Je, unawafahamu wenzangu? Hebu niambie.
Hawa waliokuwa waasisi wa kanisa Adventista wa Sabato.
Mmoja alikuwa anaitwa William Miller. William Miller alizaliwa mwaka 1782. Mwaka 1782 mwezi wa tano, tarehe 15 mwezi wa pili. Alianza kuhubiri akiwa na miaka 49. Akianza akihubiri ujio wa Yesu mara ya pili.
Vijana.
Parade, return position.
Basi Pathfinder wanapotoka,
By quick march, eyes forward, forward march. About turn.
walimu ndio hao. Hivyo mnavyowaona kwa namna hiyo, hawa ndio walimu wanaowafundisha wale waliotoka.
Parade, dismiss.
Basi vijana wakubwa mpo hapa mbele ili kujionyesha na nyie kwamba mlikuwepo, sio kwamba hawapo. Jamani, hawa kwa kuwa ni walimu, programu yao wataenda kuwafundisha wale watoto ili wakomae zaidi kuutumia muda. Mnaonaje kwa hilo?
Amina.
Basi tumshangilie Bwana nao wakiwa wanaenda kufundisha watoto namna gani ya kuutumia muda kwa uzuri zaidi. Siku nyingine nao watakuja kutubariki kwa program nyingine nzuri zaidi. Ndugu Tausi, tuwekee maiki chini alafu tupe ile biti tukiwa tunatoka katika uwanja huu. Hao walikuja kuonekana kwamba walimu ndio wao, msije mkasema watoto wanajifunza wao wenyewe kiolela olela. Hawa ndio waliowafundisha watoto kuto manage muda, ni hawa. Kwa hiyo hawa ndio sisi kundi letu tunaloliangalia na kulikansel, tukiwaambia waende wafundishe watoto wetu kumanage muda na kuwa mawakili wazuri. Twendeni kwa amani ya Bwana, tutatumika kwenye kambi la mwakani. Tumshangilie Bwana kwa kusema amina.
Amen.
Naam.
Na wakati huo wakiwa wanatoka kwa gwaride lao safi,
Basi mchungaji wetu ataenda kwa ajili ya utambulisho maalum. Baada ya utambulisho huo, fundi mitambo usiwakatalie basi hivyo, waruhusu waende.
waruhusu tu kwa gwaride namna hiyo safi wakiwa wanatoka hapo.
Ndio, watoke kwa uzuri kabisa, waonyeshe ule ukakamavu.
Naam. Hao kuna Master Guide mafunzoni, kuna walimu wa mabalozi hapo.
Ndio, hao ndio.
Wakiwa wamependeza kabisa. Namna hiyo wakiongozwa na Master Guide mafunzoni dada Tausi, wakilipiga gwaride kwa uzuri wa namna hiyo.
Kabisa.
Nikutamanisha tu ya kwamba tujiunge katika kikosi hichi na Bwana akatukuzwe.
Tumshangilie Bwana. Basi program zetu za idara ya huduma za vijana zimeisha kwa namna hiyo. Tupate ombi. Mungu wetu, asante kwa wakati huu mwema uliotupatia. Umetupa walimu wazuri, wamewafundisha watoto wetu kwa uzuri. Tunaomba ukawabariki. Pale walipotumia muda wao, tunaomba ukawazidishie zaidi na zaidi. Lakini watoto wetu tunawaweka mikononi mwako, wakakue katika hekima na kimo, wakupendeze wewe Mungu wetu pamoja na wanadamu wote wanaotuzunguka. Waonekanapo katika maeneo kadhaa, Mungu wetu, wewe katangulie pamoja nao. Watu wengine wakakufahamu wewe Mungu kwa kupitia watoto wadogo hawa.
Hilo ndilo ombi letu, tukiwa wenye imani ya kuwa utaenda kutenda zaidi ya pale ambapo hatujui ni namna gani tunakuomba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi Pastor atakwenda kwa utambulisho mfupi. Baada ya utambulisho huo, tutakwenda katika kipindi cha mgawanyiko. Kipindi chetu cha mgawanyiko siku ya leo kitatumia dakika